Sol Fest, which is one of Kenya's biggest events by the famous Sauti Sol, has announced that early bird tickets for their concert, which will be happening on December 18th to 20th, are now on sale. These die-hard tickets are going for as low as 1,500 Kenyan shillings from 9 a.m. of 23rd April to 9 a.m. of 24th April. Are you a die-hard fan of Sol Fest? Purchase your ticket today on soulfest.hustlesasa.shop.
E bana, chini ya miaka miwili baada ya jinamizi la Shakahola, e bana, kumetokea story nyingine kutoka pande za Siaya. Nazungumzia kanisa la Malkio St Joseph Mission of Messiah, yani African Church. Ni kanisa ambalo linahusishwa na tuhuma za wanasema za itikadi kikatili zenye dini. Hii inaashiria nini, msikilizaji na mtazamaji wa Urban TV? E bwana, iko hivi. Tangia kesi ya Mackenzie happen, kumekuwa na itikadi tofauti za kanisa tofauti ambazo zina happen, na leo hii tumeweza kuzungumzia pale jana wakati ambapo polisi walienda kurescue at least two people ambao walipatikana they are kinda starving kwa hizi masuala za kufast, and wamesema kwamba ni kanisa ambalo wanafuata sheria kali na usipofuata bana wewe kidogo unachujwa. E bana, hii haina tofauti sana na ile story ya Mackenzie ambayo ili happen, because from the Mackenzie side pia watu walikuwa na hepa wakienda wanafanya mambo ya kwao, and ikatokea kwamba it's kind of a cult na mambo kama hayo. E bana, unachukulia vipi vitu kama hivi? Because ni kama we Kenyans will never learn even after the Shakahola massacre.
Famous digital creator Brenda Michelle has announced that she and her husband, producer Jackie B, have separated. She shared on her Instagram that their marriage had ended some time back, but she took time before sharing it online. She also requested privacy as she navigates this personal journey and has expressed gratitude to her fans for the unwavering support.
Nairobi Woman Representative, namzungumzia Esther Passaris, amejitokeza hapo jana pale bungeni akicondemn the strong act ya the Gen Zs about wakitumia AI na mambo kama hayo, wakiweka Raila Odinga na kusema kwamba oh, you know vipi Raila Odinga hiki kiti cha Pope ndo kiti ambacho kitamfaa. Bana, Esther Passaris has been saddened by this because and I feel ni kama hii ni hujma and lack of respect kwa Raila Amolo Odinga. Bana, and Kenyans were like, yo, don't take it too serious, Mr. I mean Madam, yeah, women rep, because hii tunachukulia ile kama like what if it happens, yani ile tunajibamba na mambo kama hayo. But mi nakuuliza hivi, do you know like kitu kama hichi kikifanyika, ama wewe ambaye unapost vitu kama hivi unahisi kwamba ni maybe story ya cyberbullying or what of you na mambo kama hayo, kwamba labda unaweza ukashikwa kitu kama hichi kikitokea, because there's a guy ambaye ameshikwa hapo jana akitumia a fake account ya president, na alikuwa amesema account yenyewe inajiita I must go and iko na everything about president na vitu kama hivyo. Unahisi kwamba vitu kama hivi vinaweza kutuletea issues tukipost kwenye mitandao ya kijamii, and mostly wamekuwa wakitarget the Gen Zs. E bana, weka Gen Z, are you willing kupost tu kitu chochote hata kama ni meme for the sake ya kupost, ama una uchukulii nini caution ya mambo kama hivi, mambo kama haya? E bana, ndo mkusanyiko wa taarifa mbalimbali hapa ndani ya Urban News nikiwa na mwenzangu Clara Ndinda. E bana, till next time nakwambia vipi? E bana, mchache wa Dios, zidi, zidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii e bana, na utakuwa unapata more and more of these and other stories I say.